Mungu mwema mtakatifu, libarikiwe tena jina lako kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema kwetu, tena umetulisha na umetuponya. Tumesikia shuhuda za wengi wamepokea miujiza kutoka kwako. Wewe ni mzuri sana kwetu. Libarikiwe jina lako kwa kuwa ni mwaminifu, kwa kuwa ni wa kweli. Ahadi zako ni za kweli. Unalituma neno lako, nalo neno lako linatutoa katika maangamizi yote. Asante Mungu, watu wameshuhudia yale Mungu umewatendea. Asante kwa kuwa hata leo tena utakwenda kututendea mema kwa utukufu wa jina lake Yesu. Wote tuseme amen. Pigie makofi Bwana Yesu ya nguvu. Ujumbe wetu wa leo, kaa pale ulipo sasa, keti pale ulipo. Ujumbe wetu wa leo, siku nzuri, Jumapili ya leo, tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2022. Ujumbe wetu mzuri unaitwa kuvunjwa vunjwa mifupa ya adui zetu. Kuvunjwa vunjwa mifupa ya adui zetu. Nataka nisikie watu wakimshangilia Kristo. Kuvunjwa vunjwa mifupa ya adui zetu. Bwana apewe sifa. Katika Danieli mlango ule wa 6 mstari wa 24 neno la Mungu linasema hivi. Danieli mlango ule wa 6 mstari ule wa 24, Biblia inasema mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Haleluya, haleluya. Leo watavunjwa vunjwa mifupa yao maadui zako. Nasema hivi, leo zitavunjwa vunjwa mbavu zao maadui zako katika jina la Yesu. Sikiliza kwa makini. Kuna hasara kubwa ambayo shetani anaipata pale anapowanyanyasa watu waliookoka, watu walioitwa kumtumikia Mungu. Ibilisi miaka nenda rudi amekuwa akipata hasara kubwa sana, na leo atapata hasara kwako, na leo atapata hasara kwako. Kuna hasara kubwa tangu kwa Ibrahim baba yetu wa imani hata sasa, hata leo shetani anapata hasara kubwa anapojaribu kugusa wacha Mungu. Umeguswa na shetani, leo Mungu anakulipia kisasi. Leo Mungu anakulipia kisasi. Kanisa, watu wa Mungu, vizazi vingi vilivyopita tunaona watu wale waliotengwa ili kumtumikia Mungu aliye hai. Watu wa namna hiyo, Ibilisi amekuwa akipiga vita miaka nenda rudi, amekuwa akitega mitego mikali ya kunasa watu wa Mungu ambao wanamwita Kristo, wanamwita Mungu ili awaokoe na kuwasaidia, au waliookoka. Ibilisi amekuwa akipanga mbinu mbaya na mitego mikali ili kuangusha watu kama hao, na si tu kuangusha, lakini Akijua umeokoka, Ibilisi amekuwa akipanga mikakati mibaya kuhakikisha wewe na mimi tunaoitwa tumeokoka tunauacha wokovu, tunaiacha imani tuliyopewa na Kristo Yesu, hatimaye tunamfuata yeye. Haikubaliki tena kabisa kumwacha Yesu tukamfuate joka huyu, haiwezekani kwa jina la Yesu. Hajui ya kwamba tumefanywa na Mungu hivi tulivyo. Hajui ya kwamba ni mpango mahususi wa Mungu Mwenyezi sisi kutuita, sisi kututenga tuwe wake milele. Hajui kwamba ni mpango mahususi wa Mungu, si matakwa yangu wala sio matakwa yako. Naongea hivyo hata leo hii, hili joka la zamani halijalala. Kila aliye mtakatifu, kila aliyejipanga kumtii Kristo, kuokoka au kuokoa wengine, shetani anatega mitego mibaya mikali ya kuhakikisha sisi tulioitwa tunaanguka, tunanaswa, hata tunakufa kabisa. Alimfanyia hayo Danieli na anayafanya hayo kwetu. Na huenda unasikiliza ujumbe huu, hujaingia kanisa la kiroho bado, hujaenda kukaa na watu waliokoka bado, lakini uko kwenye dini, lakini kwa hakika unampenda Yesu, na Ibilisi amejua kwamba wewe unampenda Yesu kikamilifu. Hivyo shetani amekutegea mitego, vitanzi na kamba, amechimba mashimo eti kwa nini unampenda Mungu? Kwa nini unamfuata Mungu? Kwa nini unapenda kuzishika njia za Mungu? Hiyo ndiyo hasira yake. Kanisa, nataka tujue hiyo ndiyo hasira ya Ibilisi. Kwa nini huyu? Hawa nimewakamata wote, hawa wote wananitumikia, wananiabudu mimi, wameinua sanamu wanaziabudu. Kwa nini hawa wameokoka? Wanataka waende mbinguni, mahali nilipofukuzwa mimi Ibilisi Shetani. Kwa hiyo anapanga mikakati ya hatari na kusema hawa watu nitafanya kila linalowezekana kuhakikisha na wadhoofisha wasiende kumwona huyo Mungu. Shetani karagabao, tutamuona Yesu kwa jina la Bwana. Mikiki mikiki yake yote Ibilisi Shetani, mbwembwe mbwembwe zake zote kwako mtu uliyeokoka, tunakutana na mbwembwe na vitisho na vitimbi vya Ibilisi kwamba eti tuache imani, tumwache Kristo aliyetufia msalabani, tumwache Yesu aliyemwaga damu yake msalabani. Haiwezekani tena kabisa kwa jina la Yesu. Kanisa, wangapi wanasema kwa lolote, kwa vyovyote simwachi Yesu? Wangapi wanasema hivyo? Aimbe madogori, acheze mdumange usiku kucha, Yesu hatumwachi ng'o, hatumwachi ng'o, hatumwachi ng'o.
Amina. Amen. Amina.
Danieli, angalia aliyompata Danieli, ulinganishe na wewe, ujilinganishe wewe katika Danieli mlango ule wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tutasoma Danieli yote mlango huo wa 6 mpaka mwisho. Tunaanza polepole. Danieli mlango wa 6 mstari ule wa kwanza Mpaka mstari ule wa 6. Hebu angalia Biblia inavyozungumza pale. Neno la Mungu linasema hivi: ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo mlokole, mtu mwenye roho ya kumcha Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora, roho ya wokovu ilikuwa ndani yake. Naye mfalme akazimu kumweka juu ya ufalme wote. Kwa nini? Roho bora ya Mungu iko inatembea ndani mwa Danieli.
Amina.
Unajua wapendwa, unapookoka ni heshima kubwa sana, heshima kubwa sana. Mbingu zinakupigia saluti kwamba tunaye shujaa duniani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba tunaye shujaa, tunaye mtu wetu duniani, sio mtenda dhambi, mtu aliyeokoka. Mbingu zinasema tunaye shujaa duniani. Ndio maana unaona napiga kifua, naipiga injili kikamilifu, wala siachi kitu, kwa sababu najua hiki ninachokifanya ni kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiokoka rafiki yangu, unaitwa rafiki wa Mungu. Heshima gani hii? Heshima gani hii? Eti nikiokoka naitwa rafiki wa Mungu. Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe umemuita Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni rafiki wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Mwambie jirani yako hivyo, wewe ni rafiki wa Mungu. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Angalia mstari wa 4 sasa. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, yaani ili wamtoe kwenye kiti kile. Unaona urokole tuliokoka tunavyotafutwa, wanatafuta sababu ya kumtoa katika ile nafasi aliyonayo, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa. Angalia, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Hana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyu tusipopata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Sikiliza maneno haya, eti sasa wanamtafuta Danieli kwa habari ya Mungu wake. Kivipi? Yaani tumkosanishe ye mwenyewe kwa habari ya Mungu wake, tumlazimishe Danieli afanye kosa ambalo atalifanya mwenyewe, alafu Mungu atamuona amekosea. Kwa hiyo tumkosanishe na Mungu wake. Angalia watu walivyo ajabu. Basi wale mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi mfalme Dario, uishi milele. Mawaziri wote na wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yeyote, sikiliza maneno hayo, au kwa mtu awaye yeyote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme, atatupa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibatilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika.
Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Mawaziri hawa, maliwali hawa, madiwani hawa wanafanya mpango. Unajua, ngoja nikwambie, hivi tulivyo tuliokoka ni watu wa heshima sana. Shetani anatuma vikosi vyake vya ngazi ya juu ili kuja kushughulika na maisha yako, kukukosesha wewe na Mungu wako, ili uiache imani. Wanafanya mikakati, wanapanga mikakati kwamba huyu mtu tuhakikishe anauacha wokovu, tumlazimishe avae vitu ambavyo vitamkosea Mungu wake, ili Mungu wake amwache. Mawaziri hawa, maliwali hawa, nilikwambia siku moja kwamba katika ulimwengu wa roho kuna mkuu wa mkoa, katika ulimwengu wa roho kuna mkuu wa wilaya, katika ulimwengu wa roho kuna mkuu wa tarafa, wa kijiji mpaka kaya. Yako mapepo ya namna hiyo ambayo kazi yao yanafuatilia, yamewakamata wengine katika dhambi. Sasa kazi yao ni kumfuatilia huyu aliyeokoka katika huu mtaa. Tunahakikisha huyu tunamlegeza amwache huyo Yesu. Ndicho alichokifanya kwa Danieli, asiombe muda wa siku 30. Sasa wewe usipoomba siku 30, si kiroho kitapoa. Walipanga mbinu wakajua huyu sasa ndani ya siku 30 upako utaondoka, Mungu ataondoka. Rafiki zangu, Danieli aliendelea kuomba tena, akafungua na madirisha kuelekea Yerusalemu, akawa akimuomba Mungu asubuhi, mchana na jioni. Hakuogopa wanamuona au hawamuoni. Yeye alijua amri imekwisha kupitishwa ya kwamba lazima mtu huyu atakufa. Ninamjua yeye ninayemwamini, mimi atanitetea, sitakufa. Ndivyo alivyosema Danieli. Aliendelea kuomba, na wewe endelea kuomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wewe endelea kuliitia jina la Yesu, usiogope.
Amina.
Wako watu hapa katikati yetu, Ibilisi amepanga mbinu kama hizi hizi kwamba sasa tumkosanishe na huyo Mungu wake. Wewe ndugu anakwambia wewe ndo maliwali hao, wewe unatakiwa usivae hivi, uvae hivi, nywele zako zinatakiwa ziwe hivi, zisiwe hivi. Hawa ni maliwali wa mfalme Dario, watashindwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Watu wa Mungu, baada ya kuitwa na Mungu tu, mikakati ya kukiondoa kichwa chako inatengenezwa. Mikakati ya kukuondolea kichwa chako inawekwa tayari. Huyu dada lazima tumtoe katika wokovu. Nauliza swali, unakubali utolewe kwa Yesu?
Hapana.
Nauliza swali, unakubali utolewe kwa Yesu?
Hapana.
Hiyo sio itika ninayotaka mimi. Unakubali utolewe kwa Yesu?
Hapana.
Ibilisi anafanya mikakati utolewe ofisini, kazini kwako. Wanafanya njama, wanapanga mikakati, huyu lazima tumuondoe hapa ofisini, anatuletea ulokole ulokole huyu, kuombaomba tu, tutamuondoa hapa. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Tunataka tumuoe kwenye wokovu, tunataka tumuoe kwenye kampuni yetu. Huyu akubaliki kukaa hapa. Sisi tunataka kuiba, tupige madili, yanatuletea uaminifu, uaminifu, anatuletea uaminifu, uaminifu hapa, tutamuondoa huyu. Kwa hiyo Ibilisi anapanga mikakati ya kukutoa kwenye kampuni, utoke kwenye hiyo kampuni kabisa, na unajiona kabisa kwamba hapa nilipo wakati wowote Nitafukuzwa. Waliopanga kukutafuna watatafuna wao kwa jina la Bwana. Maliwali na mawaziri wa shetani wanapanga mipango ili kukufutia biashara yako iondoke, isiwepo kabisa, mtaji ukatike kabisa, uonekane kwamba mlokole fake, amwite huyo Mungu anayemtegemea, tuone kana kwamba Mungu atamsaidia. Wanapanga njama ili kuondoa kabisa, kukutoa katika ulingo wa kibiashara. Ndivyo wanavyofanya, ndivyo wanavyofanya. Wanapanga mikakati. Huyu si ameokoka, tunahakikisha tunaing'oa hiyo afya yake, yaani asiwepo kwenye watu ambao ni wazima. Akipata kihela chake kidogo kiishie kwenye dawa. Hiyo ni mikakati ya shetani. Eti shida, kwa nini wamtumikia Mungu? Eti shida, kwa nini umeokoka? Shetani na malaika zake kwa kiburi wanapanga njama ili kuhakikisha uchumi wa mtu aliyeokoka unatikiswa, unaondolewa kabisa, unabaki huna chochote, sifuri kabisa. Halafu baadaye uanze kumlaumu huyo Mungu wako kwamba kiko wapi Mungu ikiwa nakutumikia, mbona mambo yangu ya uchumi yameharibika? Nasema hata uhai tulio nao tu bado ni Mungu anatusaidia, bado ni Mungu anatusaidia.
Amen. Amina.
Hiyo ndio mikakati ya kuzimu. Wanapanga mbinu. Huyu mtu ameinuliwa na Mungu, amewekwa kwenye nafasi ya juu na mfalme, sasa anatuzidi, anaheshimiwa. Tena Mungu amedhamiria kumpeleka nafasi ya juu zaidi. Sikiliza sasa cha kufanya, ondoa amani ndani ya moyo wake. Umeokoka, unajikuta amani ghafla tu ya kumpenda Mungu haiko tena, humpendi Yesu tena, humpendi Mungu tena, pamoja na mazuri yote anayokutendea, anayotutendea, anatulisha, anatuvesha, anatufundisha maneno mazuri, anatuponya, lakini ghafla humpendi tena Yesu. Na leo uko hapo unanisikiliza, umekuja ibada kama unasukuma sukuma tu, lakini kwa kweli ulikuwa usiji. Safari ya kuendelea na Yesu haipo. Huo ndio mpango wa shetani. Huyo ameokoka, ondoeni amani ndani ya moyo wake, asipende wokovu, asimfurahie huyo Yesu. Kwa hiyo unajikuta hupendi tena wokovu, huna furaha tena. Sasa Yesu mbona hajanifanyia hiki? Shetani anakufanya uyafute mema yote aliyotufanyia Yesu, ila uliangalie moja hili na uliinue hilo na kusema kwa hili moja Yesu hajanitendea, kwa hiyo Yesu ni mbaya. Na hata leo uko hapa huna amani ya kumpenda Kristo tena, huna amani ya kumfurahia Kristo tena. Hiyo ni ya kazi ya mawaziri, ni kazi ya maliwali, ni kazi ya madiwani wa kipepo. Wameinuka juu yako kwa kuwa umependa kumtumikia Yesu, kwa kuwa umechagua fungu jema la kumpenda Kristo Yesu. Wamepanga mikakati hiyo ili wakuvuruge, usipende kuendelea na imani, baadaye wakunyanyase, wakutese na kukupeleka jehanamu ya moto. Hakuna kurudi dhambini tena kwa jina la Bwana. Hivyo ni vitisho vya ibilisi shetani. Hivyo ni vitisho vya ibilisi shetani. Ni mkwara, anatikisa ili angalia hiki kiberiti kimejaa, kina njiti zimejaa, zisije zikanilipua. Mpendwa wangu, piga moto mbele, hakuna kurudi nyuma, kwa lolote, kwa lolote, kwa lolote, kwa vyovyote, kwa lolote, twende mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa lolote, kwa vyovyote, twende mbele katika jina la Yesu. Angalia mstari wa 10.
Danieli 6 mstari wa 10. Ayayayayaya. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Na wewe nakushauri, piga moto mbele, endelea kuomba, endelea kusoma neno, endelea kuimba, endelea kumtumikia Mungu. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alitenda, anatenda, atatenda kwa jina lake tukufu, kwa jina lake tukufu. Hajabadilika. Ni wakati tu mpendwa, vumilia kidogo, muujiza wako unakuja, muujiza wako unakuja, muujiza wako unakuja. Unapoona hali ya kukata tamaa, hali ya kuvunjika moyo sana, ujue muujiza wako uko karibu.
Amina.
Ujue muujiza wako uko karibu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ibilisi ameshindwa.
Amina.
Baada ya kushindwa, anaona muujiza wako unakuja. Sasa anaanza kukuletea mkwara mkwara, lilikwisha kushindwa na hata sasa linashindwa na litaendelea kushindwa katika jina la Yesu. Wewe naongea na wewe ambaye tayari unasononeka, unasema sasa ngoja nipige hatua ya kurudi nyuma, ngoja nipige hatua nianze kuacha kwenda kanisani. Kwa nini? Vita vimekuwa vikali. Vita vinapokuwa vikali, hapo ndo patamu. Yesu anasimama kama mfalme, Bwana wa mabwana, kwa jina la Bwana. Sio mimi ninayeishi, nani anaishi ndani mwako mpendwa? Sio mimi ninayeishi, nani anaishi ndani mwetu? Kristo. Haleluya! Kanisa, haleluya! Kanisa, haleluya! Endelea kusoma neno, usiache wokovu. Endelea kuhubiri wengine, usiache wokovu. Endelea kuimba, usiache wokovu. Endelea kunena kwa lugha, usiache wokovu. Endelea kupiga gospel, usiache wokovu. Yesu yu ndani mwako kwa jina la Bwana. Alipokuwa amekata tamaa, Yesu amechoka, akasema Eloi, Eloi, lama sabachthani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Saa hiyo hiyo ndipo sasa akapeleka damu yake mbinguni kwenye kikombe kilichojaa damu ya mateso yake. Angalia mwisho ulivyo. Kumbe wapendwa, alipokuwa analia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alikuwa anatuachia kielelezo sisi ya kwamba saa hiyo hiyo Biblia inasema aliposema Eloi, Eloi, lama sabachthani, Biblia inasema saa hiyo hiyo alipeleka kikombe cha damu kilichokuwa kinatakiwa na Mungu mbinguni, akamkabidhi Mungu kile kikombe.
Amina.
Mungu akacheka. Unajua Mungu huwa anacheka, come on. Mungu akacheka kwenye kiti chake cha enzi akacheka. Alipocheka namna hiyo, come on, akasema si unajua tena mtu kifurahi. Akaangalia huku na kule, Mungu kule mbinguni, akasema sasa kutoka saa hii ninakupa mamlaka hapa mbinguni, malaika wote, maserafi na makerubi wako chini yako. Come on. Halafu duniani nako ninakupa mamlaka, tawala. Come on. Saa hiyo hiyo Yesu akatoka mbinguni akapewa search warrant kutoka katika ufalme wa Baba yake mbinguni, kitambulisho Kibali cha kushuka shimoni kuzimu, ambako shetani aliwafunga kina Ibrahim, aliwafunga watakatifu waliokuwa wanakufa hawaendi mbinguni, wanakaa kule chini shimoni, sio jehanamu, shimoni. Oh, Yesu akashuka. Come on. Shetani alifikiri, oh, ni waandishi wa habari wanaenda kumpongeza, kumwambia umefanya kazi nzuri, oh, ya kumsulubisha Yesu pale Kalvari. Ibilisi aliona vimweta mweta vimetoka mbinguni, asijue ya kwamba ni malaika wanashuka na Bwana wetu Yesu Kristo, wanashuka kule shimoni. Come on. Shetani wakati anashangaa shangaa namna hiyo, Yesu akatokelezea mbele yake akamwambia Shetani, ngoja nikwambie, search warrant kutoka mbinguni kwa Mungu hii hapa. Nimekwisha kupeleka damu ya kikombe ilikuwa inatakiwa tangu kwa Musa, haikupatikana. Mimi nimeleta mbele za Mungu na Mungu amenipa kibali, mamlaka ya kuja kwako kuzimu. Tazama, ninazo funguo za mauti na kuzimu. Wote uliowafunga hawakuwa na kibali cha kwenda mbinguni, leo ninawafungua. Biblia inasema saa hiyo hiyo virungu vikampitia shetani, shetani akapigwa, akaachia ufunguo wa mauti na kuzimu. Rapapa sanga ndopo tereba. Biblia inaniambia wanaume waliomsulubisha Yesu pale Golgotha walishangaa, makaburi ya watakatifu waliokufa zamani yanapasuka. Yalipopasuka, miili ya watakatifu ikainuka, wakamshangilia Bwana. Kwa nini? Ameshinda mwanaume mmoja anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu, Simba wa kabila la Yuda. Yuko hapa mchana wa leo, yuko hapa saa hii, anataka afanye kitu kwako, afanye kitu kwako unayepita katika shida. Rapapapa yopoposaka. Yesu yu hai milele na milele. Alipokuwa amechoka, ndipo Mungu alimkabidhi mamlaka yote. Na wewe umechoka, hapa ndipo unapokwenda kupokea upako, unakwenda kupokea nguvu, unakwenda kupokea uweza, unakwenda kupokea mamlaka, unakwenda kupokea upako kutoka kwa Mungu. Yako wapi makofi kwa Bwana? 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 Ziko wapi shangwe kwa Bwana? Napenda nikwambie ya kwamba usichoke wala usikate tamaa, kwa sababu yeye Yesu hachoki wala hasinzii. Yeye ni mwenye uwezo tangu sasa na hata milele, na uwezo wake haujabadilika. Uko tayari leo akutembelee? Uko tayari leo akutembelee? Uko tayari leo akutembelee? Wangapi wanasema nataka leo anitembelee? Wangapi wanasema nataka leo anitembelee? Wangapi wanasema leo nataka nitembelee? Wangapi wanasema nataka leo nitembelee? Wangapi wanasema nataka leo nitembelee? Come on. Yeye ni mwaminifu na wa haki. Anasema nalituma neno lake, nalo neno lake linatutoa katika maangamizi, katika maangamizi, katika maangamizi kidogo, katika maangamizi yote. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Danieli 4, nimecheka kidogo. Mstari wa 17, Biblia inasema hivi: hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa mwanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge.
Amina.
Wewe umetawazwa na Mungu kuitwa umeokoka, na Mungu anataka kukupa mnyonge haki yako.
Amina.
Piga makofi mbele za Bwana kama Hujajiita. Haleluya. Mshike mkono jirani yako, mwambie hujajiita mpendwa, hujajiokoa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Danieli 6:11. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako mfalme, atatupa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Mfalme, unajua yote hayo alikuwa ajui hawa watu wana visa na nani. Alikuwa ajui mfalme hawa watu wanamtafuta nani, wanatafuta roho ya nani. 13. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe. Hebu sikiliza maneno ya unafiki hayo. Hakujali wewe mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya akakasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli. Ndo akajua kumbe wana shida na Danieli. Akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale, hebu angalia watu wa Mungu tuliokoka. Wewe umelala, wewe uko kwenye biashara yako hujui, kumbe kuna vikao vimekaliwa kuzimu, mapepo yamekaa yanasema huyu dada lazima ang'oke. Tena lile kanisa asisali kabisa, asisali kabisa, asiende lile kanisa, nalichukia lile kanisa na yule mchungaji namchukia, kwa hiyo asiende pale kabisa. Wanapanga mikakati, wanapanga mbinu ili wakung'oe kwa huyu Yesu. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyoweka na mfalme. 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Come on. Walokole nisikilizeni, watu mliokoka, Mungu tunayemtumikia atatuponya na kila tatizo la shetani katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashitakiwa usiku na mchana, huyu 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 hapa afe huyu, lakini wewe umelala huelewi. Wewe unaendelea na maisha ya kirokole ya wokovu huelewi, kumbe watu wanashitaki. Mstari wa 17 Biblia inasema kwamba likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitilia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibatilike neno lolote katika habari za Danieli. Danieli wakamtupa ndani ya shimo la simba, wakali wenye njaa, wakali hawajala, wamekonda. Hayo ni mapepo mabaya machafu. Wakamtupa hapo Danieli katikati. Wewe nawe kutokana tu kuja hapa kanisani, kutokana tu na kuomba na kuokoka, unanisikiliza huko mbali, kwa sababu tu umeokoka, shetani amekutupa katikati ya misiba, katikati ya misiba. Umeokoka, huyu anakufa, huyu anakufa, huyu anakufa, huyu anakufa. Hilo ni shimo la simba, utatoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, hiyo ndo kazi Ibilisi. Akigundua ya kwamba wewe umeokoka, unamchapa katika Injili, unayachapa mapepo katika kuomba, katika kuimba, katika kuhubiri Injili. Shetani akigundua wewe ni hatari katika ufalme wake, umetiwa mafuta, una upako, ayeyeyeyeye, haraka sana shetani. Watu wa Mungu nataka tujue, mpendwa nataka ujue, mtumishi wa Mungu nataka ujue, Ibilisi akijua umepakwa mafuta na Mungu, una upako ndani mwako, akishajua Ibilisi ayeyeyeye, anachimba shimo haraka sana, anachimba shimo la kukutumbukiza, halafu wewe huwezi kujua. Daudi alitiwa mafuta na Samueli awe mfalme. Alipotiwa mafuta tu, mlango wa 16 wa 17, Daudi anawaka. Unajua, ngoja nikwambie, haya yako mafuta ya Roho Mtakatifu. Ukitiwa mafuta ya Roho Mtakatifu, nataka nikwambie unameremeta, unang'aa, oh, unapendeza, unapendeza, unapendeza. Ukiwa na upako unaweza kufungua nira za watu waliofungwa na shetani. Ukiwa umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu unaweza kuwafungua watu kama Sauli na jeshi lake walikuwa wamefungwa na Wafilisti. Come on. Oh, Sauli alipakwa mafuta na Samuel, Sauli huyu, lakini mafuta yaliondoka kwa sababu ya uovu wake Sauli. Come on. Mungu sasa akamtia mafuta Daudi tena. Alipomtia mafuta Daudi, yale mafuta sasa yakaenda kuwafungua Waisraeli nira walizofungwa na Wafilisti ili wawe watumishi wa Wafilisti. Daudi akaenda na yale mafuta, akaenda na ule upako, akaenda na anointing. Daudi akiwa na upako, ngoja nikwambie, kinachosumbua shetani kwako, kinachomsumbua ibilisi kwako ni yale mafuta uliyopakwa na Mungu. Angalia, sema nimepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Come on. Acha kuzubaa, come on. Sema maneno haya, nimepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Unajua tuko vitani hapa. Hapa tuko tunapigana vita. Nataka nikwambie mpendwa, tumepakwa mafuta. Umepakwa mafuta dada yangu, usijione ulivyo. Umepakwa mafuta kama Daudi ili kufungua nira za waliofungwa na Ibilisi. Daudi, wapendwa, alipokuwa ana yale mafuta aliyopakwa na Sauli, aliyopakwa na Samueli, alimwendea Goliati. Oh, mkuu wa Wafilisti alimfanya kitu cha ajabu, alimpiga akamkata kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia alichofanya shetani, angalia mipango iliyopangwa juu ya Daudi. Kwa nini umemuua mtumishi wangu Goliath? Mara moja, angalia mbinu za mashetani. Daudi akapelekewa roho ya uzinzi. Watu hawajajua Daudi alikuwa na wake kama watano hivi. Akiwa na wake watano, alienda ghorofani akamwona dada mke wa mtu, mke wa Uria, anaoga bafuni. Daudi akamtamani yule mwanamke, akamuita akamwambia, njoo ulale nami. Ni kitu cha ajabu. Unaweza ukamlaumu Daudi ukasema huyu jamaa alikuwa na tabia mbaya, kwa nini anakwenda kumchukua mke wa mtu? Ni mikakati na mipango ya Ibilisi kwamba huyu mtu ana mafuta, amemkata Goliati. Mikakati ikapangwa, wakarusha roho za zinaa ndani mwa Daudi, wakarusha roho za zinaa ndani mwa Daudi. Daudi akajikuta anawaka tamaa. Yes, anawaka tamaa. Kinatafuta kitu gani? Mafuta aliyo nayo Daudi. Mafuta aliyo nayo Daudi ndio yanatafutwa, mikakati na pango. Daudi pamoja na wake watano alijikuta anazini na mke wa askari wake. Hiyo ndiyo mipango na mikakati ya Ibilisi. Ikiwa tumeitwa kumtumikia Mungu, wewe ni mchungaji, labda wewe ni mtumishi wa Mungu, umepakwa mafuta na Mungu, Ibilisi anaachilia roho ya uzinzi na uasherati ndani mwako. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za kujitegemea, unaimba watu wanabarikiwa. Ibilisi anaweka mikakati.
Jambo la kwanza, mbinu ya kwanza, anaachia kwenye uzinzi. Unakuta unawaka tamaa. Kuna mwanamke ukimwangalia kwa macho hivi unampenda, na yeye anakupenda sana, mnapendana. Unajiuliza, mimi nina mke nyumbani, mimi nina mume nyumbani, inakuwaje nampenda huyu kuliko? Na unampenda na anakupenda kweli, mpaka unasema nilikosea kuoa, bora ningemuoa huyu. Wakati mwingine ni mdogo kiumri kwako. Hiyo ni mikakati ya Ibilisi ili akuangushe. Watafuna wasitafune leo,
Atafune.
watafune wasitafune leo. Hiyo ndio mikakati ya Ibilisi. Akikukosa kwenye zinaa, anakuja kwenye fedha. Anahakikisha anabana vyanzo vya fedha vyote, anahakikisha hivyo, anabana vyanzo vya pesa vyote. Uonekane huna hela ya kutoa sadaka, huna hela ya kumtumikia Mungu. Hiyo ni mikakati. Uko hapa unanisikiliza, pesa imeondoka, haiko, umebaki na madeni. Hiyo ni mikakati ya Ibilisi. Wapigwe wasipigwe leo,
Wapigwe.
watafune wasitafune leo.
Tafune.
Ngoja nikwambie, Samsoni hivyo hivyo alitumwa na Mungu kwenda kwa Wafilisti awaokoe Waisraeli wasiendelee kuteswa. Shetani akapanga mikakati, akatia ndani mwa Samsoni roho ya kupenda wanawake, akampenda Delila. Huko ni kupenda kwa kiasi gani? Mpaka unampenda mtu unalala kwenye mapaja yake. Hii ni kiasi gani? Upendo ule ulikuwa ni upendo wa kishetani, upendo wa kipepo. Akasahau kusudi la Mungu alilomtuma kwa Wafilisti ni kuangamiza na kuwateketeza. Yeye Samson akaenda kwenye mapaja ya Delila, akaanza kugaragara hapo, anaanza kumwambia Delila, ukinifunga hivi vishungi vya nywele zangu, nitakuwa sina nguvu tena. Ye. Ni mtumishi wa Mungu Samson, na wewe ni mtumishi wa Mungu kabisa. Unajikuta unamwaga sera zako kwa dada mmoja hapo kanisani, unamwaga sera zako kwa mwanamume fulani. Wewe ni mwanamke, unamwaga sera za ndoa yako kwa mwanamume, wakati wewe ni mwanamke, huyo ni mwanamume. Nini kinachofuata? Mwisho wake ni zinaa. Samson akaanguka kwenye magoti ya Delila, wakaja wakamnyoa nywele zake, nguvu zote zikaisha, nguvu zote zikamwishia. Hiyo ndiyo mikakati ya Ibilisi. Ananyanyasa tangu kazi ya Mungu ilipoanza mpaka leo. Alimnyanyasa Yusufu hivyo hivyo. Alipogundua Yusufu ana upako, ana nguvu za Mungu, angalia alichofanya shetani. Akaenda akamtengenezea bosi wake, akasema bosi wake akamtamani Yusufu. Alipomtamani Yusufu akamwambia lala nami. Yusufu akakataa mara nyingi. Hii mara hii yule mama moto ulimwaka zaidi, tamaa ilikuwa juu zaidi ndani ya yule mke wa Potifa. Akasema potelea mbali, hata kama huyu ni kijana mdogo na mume wangu ni bosi, ni tajiri katika nchi hii, ni kiongozi wa nchi, potelea mbali, mimi namwendea huyu kijana mdogo mdogo, ana sura nzuri, anapendeza. Hey, mke wa Potifa akaenda akamkamata shati wa Yusufu, akamwambia wewe lala na mimi leo. Shetani anatafuta mafuta yaliyo ndani mwa Yusufu. Shetani anatafuta mafuta yaliyo ndani mwako, mtumishi wa Mungu. Anataka yaondoe haya mafuta, apigwe asipigwe, atafunwe asitafunwe. Wakapanga mikakati hiyo. Oh, Yusufu akasema potelea mbali, sitazini na mke wa bosi wangu. Akakimbia Yusufu akamwachia ile shati. Alipomwachia ile kanzu, yule mwanamke akapata kisingizio. Angalia mipango ya Ibilisi. Mume wake alipokuja akasema, mume wangu, angalia, umetuletea huyu Mwebrania huyu, angalia alichotaka kunifanya, alitaka kunibaka, nimechukua shati yake ili nije nikuonyeshe. Wakamfunga Yusufu gerezani miaka miwili. Yusufu akiwa kule kule kwenye gereza, Watu wakiota ndoto akawa na watafsiria. Na wewe pamoja na kwamba umefungwa kwenye gereza, lakini bado unaota ndoto na Yesu, unaota ndoto za wokovu, unaota ndoto za uamsho, unaota ndoto za kuhubiri Injili. Pamoja na kwamba Ibilisi amekufunga, lakini bado ndani ya moyo wako unampenda Yesu peo. Endelea hivyo hivyo, shetani ataipata fresh kwa jina la Bwana. Nasema ataipata kwa jina la Bwana. Amesahau ya kwamba Samsoni alipomkamata Samsoni na kumtoboa macho, Samsoni alimfanya kitu kibaya. Mwisho wake Samsoni aliangusha jengo lote, ghorofa lote walilokaa watumishi wa shetani, akawakukutilia mbali zaidi ya watu 3,000, zaidi ya watu 6,000 wakafa kwa pamoja. Hicho ndicho kinakwenda kutokea kwako, mtumishi wa Mungu. Hata kama umezini kama Samsoni, Yesu anaweza kukuinulia uso wake upya na kufanya rekebisha na Bwana, rekebisha na Mungu. Samsoni alirekebisha na Bwana, akamwambia Bwana, nisamehe kwa dhambi niliyofanya. Wewe upako ulioshuka ndani ya Samsoni iliyomalizia kazi, ulikuwa dabo dabo, ulikuwa dabo dabo, come on, ulikuwa dabo dabo, come on, ulikuwa dabo dabo, come on. Napenda nikwambie ya kwamba tengeneza na Yesu, rekebisha na Yesu, mwambie Yesu akusamehe dhambi yako, hata kama ulizini, hata kama kuna mwanamke ulizini naye, mwambie Yesu nisamehe. Daudi alitubu, Mungu alimsamehe. Samsoni alitubu, Mungu alimsamehe. Na wewe Mungu atakusamehe kwa jina la Bwana. Acha kukata tamaa. Hiyo ndiyo mbinu ya Ibilisi. Analeta bomu, akileta bomu la uzinzi au kukosa pesa, anaanza kukushtaki kusema unaona, si ulizini. Sasa ukishazini wakati ni mtumishi wa Mungu, huwezi kusamehewa tena. Rapapapapapa. Ngoja nikwambie, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Alimsamehe Samsoni, zamu yako imekuja leo. Come on. Zamu yako imekuja leo. Come on. Ngoja nikwambie, hujafa hujaumbika. Kama hujafa bado uko ndani ya shimo, hujafa. Wewe ni Danieli. Simba wamekushindwa, pepo wamekushindwa, simba wamekushindwa, pepo wamekushindwa. La kufanya rudi msalabani, la kufanya rudi msalabani. Mwambie Yesu nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadreza, mama yangu, Nebukadreza alikuwa na kiburi, alijiinua juu ya Mungu. Oh, Mungu alimshikisha adabu Nebukadreza, akampeleka porini kula kama ng'ombe miaka 7. Nebukadreza alikuwa anakula majani kama ng'ombe miaka 7. Miaka 7 ilipoisha, Mungu alimsamehe Nebukadreza. Oh, akarudi tena katika ufalme wake. Oh, akawa na nguvu za kutawala tena. Uko msaada kwa Yesu, kwa jina la Bwana. Aliyemsamehe Nebukadreza anaweza kukusamehe mtumishi wa Bwana. Jambo la kufanya mchana wa leo, rekebisha na Yesu. Haleluya! Nasema haleluya! Tuko tayari kurekebisha na Bwana mchana wa leo. Tuko tayari kurekebisha na Bwana mchana wa leo. Wengine tumetupa kwenye shimo la magonjwa, unateseka na magonjwa magumu, unaomba huoni msaada wowote. Oh, mpendwa, nataka nikwambie uko ndani ya ugonjwa, yani unalia, unaomba, oh, unamlilia Mungu katika hilo tatizo la ugonjwa. Ni kwa sababu ya wokovu wako, umeokoka na mtumikia Kristo Yesu. Ibilisi amekutupa kwenye shimo la magonjwa, hayaishi, hayatoki, unalia hayasikii, unasikiliza shuhuda za wengine, nimeombewa, nimeponywa, lakini wewe umefika mahali sasa unasema bora niache wokovu. Usiache wokovu, umetupa shimoni ndani ya simba, lakini bado uhai, maanake simba wamekushindwa, na leo wataliwa wao kwa jina la Bwana, wataliwa wao kwa jina la Bwana. Utatoka kabisa kwa jina la Bwana. Wengine wametupwa kwenye shimo la biashara, biashara imeharibika, biashara haiendi, biashara haifanikiwi. Hilo ni shimo, eti kwa sababu umeokoka. Kwa hiyo amekutupa kwenye shimo, Ibilisi amekutupa kwenye shimo la kutokufanikiwa biashara yako, biashara haiendi. Yaani kuna ukijitahidi kufanya biashara haiendi. Hilo ni shimo alilotupwa roho mtumishi wa Mungu Danieli. Alitoka hakutoka?
Alitoka.
Alitoka hakutoka?
Alitoka.
Wengine wametupwa kwenye shimo la kukosa mtoto mpaka wanazeeka. Hana mtoto wa kumwambia ngoja nikutume uende kule na kule. Ngoja nikwambie, huwezi kujua. Elizabeth pamoja na mumewe Zekaria, hawa walikosa mtoto muda wote wakiwa vijana mpaka wamekuwa wazee, hawana mtoto wa kuwafariji, hawana mtoto wa kuwatuma kalete maji ya kunywa, wamtupe dukani. Oh, watu hawa wakanamlilia Mungu. Siku moja Mungu akatenda muujiza. Unajua, usijilaumu, kwani mimi sizai? Kwani mimi sipati mtoto? Hujui kilicho ndani ya tumbo lako. Huenda wewe ni Elizabeth, huenda wewe ni Zakaria, umeshindwa kupata mtoto. Mimi sijui. Huenda wewe ni Elizabeth, ndani ya tumbo lako amefichwa Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kia tazama, akasema, tazama, shoka limekwisha kutiwa kwenye shina, kila tawi lisilozaa litakatwa. Hayo ni maneno ya Yohana. Alitoka wapi? Alitoka kwenye tumbo la Elizabeth ambaye hakuzaa miaka mingi. Na wewe huenda ndani ya tumbo lako yuko Yohana Mbatizaji. Jipe moyo, usiache wokovu, songa mbele, usiache wokovu. Yohana anakuja kwako, shangilia mbele za Bwana. Yohana anakuja kwako, Yohana anakuja kwako. Bwana asifiwe. Yuko mtu mwingine anaitwa Manoa na mke wake hawakupata mtoto miaka mingi, wanamlilia Mungu, Mungu tupe mtoto, Mungu tupe mtoto, mtoto hakupatikana. Kumbe ndani ya tumbo lao kuna siri Mungu amefanya. Kumbe Manoa na mkewe alikuwa amefichwa ndani ya lile tumbo, amefichwa Samson. Samson tumemsimulia habari zake pale tulipoanza. Ndani ya tumbo la mwanamke, mke wa Manoa, kulikuwa kumefichwa Samson, mkombozi wa Israeli. Nataka nikwambie, hizo ni mbinu za Ibilisi. Anajua ukimpenda Mungu, anachokifanya anatanguliza kwanza tulie machozi, tukate tamaa, tuseme Mungu ametuacha. Nasema Mungu hajakuacha.
Amina.
Nasema Mungu hajakuacha.
Amina.
Nasema Mungu hajakuacha. Shetani anajua ya kwamba Manoa yuko tumboni kwako. Kama Manoa yuko tumboni kwako, sasa anakukatisha tamaa, anakuvunja moyo, ili ukate tamaa, uache wokovu. Usiache wokovu kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiache wokovu kwa jina la Yesu. Usiache wokovu kwa jina la Yesu.
Amina.
Angalia ninapomalizia ujumbe wangu wa leo, angalia katika Danieli mlango wa 6 sasa. Danieli mlango wa 6 mstari wa 18 mpaka 23. Kisha mfalme, Danieli yuko ndani ya tundu la simba. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake. Danieli ametupa katika shimo la simba. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Wapendwa, Mungu aliye mbinguni, mfalme wa wafalme, anatuwazia mema. Haleluya! Anakuwazia mema wewe pale ulipo. Haleluya! Hajakuacha. Haleluya! Anasema ninakuwazia mema, nikupe tumaini katika siku zako za mwisho. Asubuhi mfalme akaondoka na mapema. Mbona hakuenda kwa wale mawaziri? Mbona hakuenda kwa wale maliwali? Anaenda kwa mtumishi wa Mungu, kwa sababu Danieli ni mtu wa heshima, kwa sababu wewe unayesikiliza mahubiri haya ni mtu wa heshima. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Angalia 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako mfalme sikukosa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna neno sisi, hakuna kosa ulilo nalo. Usijilaumu ukasema labda kuna dhambi nimefanya, labda nina dhambi nimefanya, ukatubu na kutubu. Biblia inasema kwamba hakuna kosa nililofanya. 23. Basi mfalme akafurahi sana, akawaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa amemtumaini Mungu wake. Na wewe mtumaini Mungu wako. Wangapi baada ya leo wanasema, mchungaji, oh, nimejisikia neno la leo, nitamtumaini Mungu mpaka mwisho. Wangapi wanasema hivyo mchana wa leo? Wangapi wanasema hivyo mchana wa leo? Wangapi wanasema hivyo mchana wa leo? Wanasema, mchungaji, katika magumu niliyo nayo nitamtegemea Mungu, nitamtumaini Mungu mpaka mwisho. Nataka nikwambie, ukiendelea kumsubiri Yesu atatenda muujiza, atatenda muujiza, atatenda muujiza, atatenda muujiza. Subiri uone uwezo wa Mungu. Nasema subiri uone uwezo wa Mungu. Mungu ni mkubwa, Mungu anaweza. Je, kuna neno gumu lolote la kumshinda? Nauliza, kuna neno gani gumu la kumshinda? Kama amewaponya wote waliotangulia, akina Sara walikuwa hawana watoto, aliwapa watoto. Akina Elizabeth aliwapa watoto, akina Manoa aliwapa watoto. Sembuse wewe, sema sembuse mimi, sema sembuse mimi. Piga kelele, sema sembuse mimi. Piga kelele, sema sembuse mimi. Ayayayayaya, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, manake ndiye atakayepokea muujiza wake. Wangapi wanasema mchungaji, nitaendelea kusubiri mpaka nione mwisho wake, nitaendelea kusubiri mpaka nione mwisho wake. Nani huyu naongea naye ambaye anasema mchungaji, mimi nimekamatwa, nimetupwa kwenye shimo la simba kama Danieli alivyotupwa. Mchungaji, unavyoongea maneno haya, mimi niko ndani ya mateso, kuna magonjwa yananitesa, nina hali mbaya, mtumishi wa Mungu, yaani ninalia usiku kucha, sioni msaada wowote, mume hana msaada, ndugu zangu hawana msaada wowote, mtumishi wa Mungu, hapa nilipo nimechoka choka mbaya, sioni mtu akukusaidia. Yuko Yesu akukusaidia, yuko Yesu akukusaidia. Ondoa macho kwa ndugu zako, ondoa macho kwa jamaa zako, ondoa macho kwa uliowategemea, muinue Yesu sasa. Akasema, niangalieni mimi nanyi mkaokolewe kwa jina la Bwana, niangalieni mimi nanyi mkaokolewe kwa jina la Bwana. Nani huyu naongea naye ambaye yuko ndani ya shimo, ametupwa ndani ya shimo, hali ya uchumi ni mbaya, hakuna pesa, pesa zote zimeondoka, yamebaki madeni. Uko ndani ya shimo la simba, simba wa madeni wamekaa hapo, wanasema tumlalue huyu, tummalize. Oh, ili mradi ungali bado unaishi, kitaeleweka mchana wa leo. Nasema kitaeleweka mchana wa leo, nasema kitaeleweka mchana wa leo. Wangapi wananiambia mchungaji, tuko pamoja leo, kitaeleweka mchana wa leo. Nasema kitaeleweka mchana wa leo. Wangapi wanasema mchungaji, niko ndani ya shimo la simba? Nani anasema niko ndani ya shimo la simba? Anyoshe mkono mbinguni. Anayejiona yuko ndani ya shimo la simba, madeni yamemzunguka, magonjwa yamemzunguka, ndoa imeharibika, mafarakano yamemzunguka, na anasema mchungaji, niko ndani ya shimo la simba. Leo wataliwa wao kwa jina la Bwana, wataliwa wao kwa jina la Bwana. Naona hapa hawana shida, hapa ndio wenye shida. Wenye shida huwa wanasimama, wenye shida huwa wanashangilia. Nani anasema leo mimi mchungaji niko ndani ya shimo la simba, nataka kutoka leo. Mungu yule yule, Mungu yule yule, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo yuko hapa mchana wa leo. Mungu wa Danieli yuko hapa kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Usikae, usikae, nataka hapo uliposimama. Kama unaendesha gari simama, kama uko mahali pabaya, hebu simama, nataka tuombe, nataka tuombe sasa. Simama juu pale ulipo. Mtoto wako anakusumbua, yuko katikati ya shimo la simba, anakutesa kwa magonjwa, mtoto analia, mapepo yamemkamata, misiba iko kwako, uko katikati ya shimo la simba. Nasema hivi, pepo wa zinaa wamekuzunguka, upo katikati ya shimo la simba na huoni msaada wa kutoka. Ngoja nikwambie mpendwa, oh, mfalme akaenda kumchungulia Danieli, akamwambia mtoeni Danieli, akamwambia Danieli, Mungu unayemtumikia amekuokoa. Akasema naam mfalme, kwa kuwa sikuonekana kuwa na kosa mbele yako, wala mbele za Mungu sikuwa na kosa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mlipa kisasi yuko pahali hapa kwa jina la Bwana. Mlipa kisasi yuko hapa kwa jina la Bwana. Yuko mlipa kisasi aliyetuokoa. Alimlipia Danieli, anataka kulipia na wewe. Alimlipia Sara, anataka kulipia na wewe. Alimlipia Manoa, anataka kulipia na wewe. Tuko tayari tulipie kisasi na Bwana. Wangapi tunataka tulipie kisasi na Bwana? Tulipie kisasi na Bwana. Tulipie kisasi na Bwana. Yuko mlipa kisasi mahali hapa. Haleluya. Yuko mlipa kisasi mahali hapa. Haleluya. 24. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli. Hao mapepo, usiwachukie ndugu zako ambao wanakuletea maneno machafu. Usimchukie mkeo wala mumeo anayekuletea maneno machafu. Wako mapepo ndio wanasababisha hali hiyo. Oh, leo wanaletwa mbele za mfalme Mungu. Mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshitaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakavunja vunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini la tundu. Hicho ndio kisasi cha Bwana. Leo wanapigwa kwa jina la Yesu. Leo wanapigwa kwa jina la Yesu. Nikisema leo wanapigwa, nasema piga. Leo wanapigwa kwa jina la Yesu. Leo wanapigwa kwa jina la Yesu. Waliokamata biashara yako wanapigwa kwa jina la Yesu. Waliokamata ndoa yako wanapigwa kwa jina la Yesu. Waliokamata mumeo wanapigwa kwa jina la Yesu. Waliokamata kazi yako wanapigwa kwa jina la Yesu. Waliokamata tumbo lako usizae wanapigwa kwa jina la nani? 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 Kanashikwa kwa waziri yako, kanashikwa mzega mzega, kanavingirika. Simba juu kwa juu, sema juu kwa juu, sema juu kwa juu, sema juu kwa juu. Kana nazo huko huko, mifupa inaanza kupasuliwa juu kwa juu. Simba anakula nyama. Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo yuko hapa leo kututetea, kutusaidia. Tuko tayari tusaidiwe mchana wa leo. Tuko tayari tusaidiwe mchana wa leo. Tuko tayari tusaidiwe mchana wa leo. Wangapi wanasema niko tayari mchungaji, nataka leo Yesu anitetee. Simba wa kabila la Yuda awatafune maadui zangu. Wangapi wanasema hivyo? Sijaona vigelegele, sijaona kelele. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waziri huyu na suti yake, na tai yake, naenda leo kumuua Danieli, anaenda kuuawa leo. Tukaangalie, sijui kumebaki damu damu tu. Anashangaa, walifikiri tutaliwa sisi, sasa wanaliwa wao kwa jina la Bwana. Walifikiri tunaliwa sisi, wanaliwa wao kwa jina la Bwana. Alafu Danieli mtumishi wa Mungu aliye juu, akatoka kifua mbele, ameshinda mauti. Na wewe leo utashinda mauti kwa jina la Yesu. Utashinda mauti kwa jina la nani? Utashinda mauti kwa jina la nani? Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Hebu niwekee mikono miwili mbinguni namna hii. Sema maneno haya pale ulipo, uko nyumbani, uko pahali popote pale. Nataka tuseme kwa Yesu, tumsemelee huyu simba anayetutawala. Nataka tumsemelee kwa Yesu. Ngoja nikwambie njia moja nzuri, njia moja nzuri ya kujisogeza mbele za Mungu ni kuomba toba. Hata kama unajiona huna dhambi, tunaomba toba tu, tunajitakasa tu. Hebu weka mikono miwili mbinguni pale ulipo. Wewe ni mtoto, weka mikono mbinguni. Tunataka simba hawa leo waliwe na Yesu mwenyewe. Sema maneno haya: E Yesu wa Danieli, E Mungu wa Danieli, niko hapa mimi leo, niko ndani ya shimo la simba.
Ee Yesu wa Ee Mungu niko hapa mimi leo, niko ndani ya shimo,
Najua hakika nimewaza vibaya kwa ajili ya shida hii, nimefikiri vibaya kwa ajili ya mateso haya.
najua hakika nimewaza vibaya kwa ajili ya shida, nimefikiri kwa ajili ya naomba unisamehe.
Naomba unisamehe Bwana, nimesema umeniacha, nimesema umenisahau, nimesema umenitupa, nimesema hunijali tena, huniangalii tena.
Nimesema umeniacha, nimesema umenisahau, nimesema umenitupa, nimesema huniangalii, huniangalii,
Nyuma na madonda yanaendelea, madeni yanaendelea, mafarakano ya ndoa yanaendelea, Nimesema Mungu umenisahau, umelala kwa ajili yangu.
kuna magonjwa madeni yanaendelea, farakano ya ndoa
E Bwana, naona haya, naona haya. Kumbe kuna mawaziri na maliwali na madiwani wanafanya mikakati juu yangu, wanipoteze kabisa, nikuache, nikukimbie. Wewe uliyekufa kwa ajili yangu, uliyemwaga damu kwa ajili yangu. E Yesu, hebu nisamehe dhambi hii, hebu nisamehe uovu huu. Mawazo yangu, maneno yangu yamekuwa mabaya mbele zako. Futa dhambi hii, usinihesabie mwenye dhambi tena. Naja mbele zako, naja mbele zako, mimi ni mtupu, naomba unioshe kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Hakika leo nimejua wewe ndiye ngao yangu, ndiye Bwana wangu, ndiye mpatanishi wangu, ndiye mtetezi wangu, Simba wa kabila la Yuda. E Bwana, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Angalia teso langu, angalia teso langu, angalia ugonjwa wangu, angalia pumu niliyo nayo, kisukari nilicho nacho, presha niliyo nayo, madonda ya tumbo. Sijaolewa Bwana, sijaoa Bwana, niko mbele zako ni siku ya leo. Madeni, madeni yananiwasha moyo, mifupa yangu yote inagongana Bwana kwa sababu ya madeni. Niende kwa nani? Niko katikati ya shimo la simba, nimekuja kwako Bwana, mtetezi wa wanyonge. Nimekuja kwako Bwana mchana wa leo, uliyemtetea Danieli, nitetee na mimi leo, nitetee na mimi leo, nitetee na mimi leo, nitetee na mimi leo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, liko wapi lile jeshi? Jeshi la malaika uliliachia kwa Danieli, liachie kwangu leo, liachie kwangu leo, juu ya haya magonjwa, juu ya haya mateso. Wamechukua mtoto wangu, wamechukua biashara yangu, wamechukua mke wangu, wamechukua mume wangu. Bwana, pigana nao, pigana nao wanaopigana nami, waaibishe, wafedheheshe, waaibishe, wafedheheshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo mnaonizunguka kwa jina la Yesu, majini mnaonizunguka, mizimu mnaonizunguka, wapige kwa jina la Yesu, wapige, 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 piga na mikono yako, waambie toka, waambie toka, waambie toka kwenye mgongo, kwenye kichwa, kwenye tumbo, kwa mtoto wangu, niachie, shughulika, piga kelele, shughulika, shughulika, waambie toka, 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 niachie sasa, niachie. Malaika wako hapa, malaika wako hapa, malaika wako hapa, malaika wako hapa, piga jina la Yesu. Mwambie shetani achia kwa jina la Yesu. Malaika uliyemsaidia Danieli, uliyemsaidia Danieli, walifikiri tutaliwa, bado tu hai, tunaendelea. Walifikiri tutaliwa na roho ya zinaa, bado tuko hai, tunaendelea. Kama Samsoni alivyoachiwa, kama Daudi alivyoachiwa, kama Yusufu alivyoachiwa, na sisi tunaachiwa leo kwa jina la Yesu. Wewe roho ya zinaa, wewe roho ya zinaa, mwachie mtumishi huyu wa Mungu na kuhukumu kwa mkosa. Toka, mwachie huyu baba, mwachie mtumishi wa Mungu, mwachie huyu mwimbaji kwa jina la Yesu. Toka ndani mwake. Umechukua pesa zake, umechukua pesa zake, umemtwika madeni, mwachie kwa jina la Yesu. Mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa. Toka, achia roho chafu. Wewe simba, achia nafsi hii, achia moyo huu, mwachie huyu kwa jina la Yesu. Ninakupinga, ninakupinga madonda ya tumbo, wewe ni simba, ninakupinga, mwachie huyu, mwachie huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.
La Yesu, maroho machafu kwa jina la Yesu, mizimu kwa jina la Yesu, mwachie, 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 piga kelele, ondoka, kimbia, ondoka, kimbia kwenye kichwa, kwenye miguu, kwenye tumbo, kimbia, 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 moto uko juu yako, moto uko juu yako, unapigwa leo kwenye hicho kichwa, unapigwa leo kwenye hiyo miguu, unapigwa leo. Mwachie dada huyo, mwachie kaka huyo, hicho kiuno chake, hilo mgongo wake, hilo tumbo lake, achia ndoa yake, achia ndoa yake, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Sijasikia kelele, sijasikia kelele. Piga sasa, piga kwa jina la Yesu, piga Mikaeli, piga Mikaeli, piga Mikaeli, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie ndoa yake, achia wokovu wake, achia wokovu wake. Piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Uti wa mgongo, uti wa mgongo umekamatwa na shetani na simba. Tunapiga hao simba, tunapiga hao simba, tunapiga hao simba, tunapiga hao simba. Mwachie kwa jina la Yesu. Hawezi kukaa hapa, hawezi kukaa hapa, hawezi kukaa hapa. Mungu wa Danieli, Mungu wa Danieli yuko hapa leo, yuko hapa leo, yuko hapa leo. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto kwenye huu mgongo, nashusha moto kwenye huu fahamu, nashusha moto kwenye hiki kichwa, nashusha moto kwenye hii damu iliyochafuliwa na mapepo, nashusha moto, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Malaika Mikaeli, sambaratisha magonjwa haya, sambaratisha ulema huu, sambaratisha. Piga sasa kwa jina la Yesu, piga mapepo haya yanayomtesa huyu, piga, haribu kabisa kazi za shetani, kazi za shetani. Achia mgongo, achia kichwa, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, madonda ya tumbo, mwachie huyu kwa jina la Yesu, mwachie huyu, achia tumbo lake, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa. Moto, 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 moto nashuka kwenye mgongo, moto nashuka kwenye tumbo, moto nashuka kwa mtoto wako, kwa mumeo, kwa mkeo, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Achia shetani, achia shetani, achia ubongo huo, achia kichwa hicho, achia tumbo hilo, achia roho hiyo, miguu hii, hii miguu alipata ajali huyo, mwachie, anatembea leo, anatembea leo. Tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu. Wewe unauma mgongo, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Wewe ambaye mkono ulikuwa haunyoki, nyosha mkono, nyosha mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Kimbia shetani, kimbia mapepo, kimbia majini, nguvu za giza, nguvu za giza, mwachie sasa, mwachie sasa. Moto unashuka juu yako, moto unashuka juu yako. Pepo, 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 nguvu za giza, hamwezi kukaa hapa, hamwezi kukaa hapa. Mwachie kwa jina la Yesu. Roho za utasa, roho za utasa, roho za utasa, roho za kutoa mimba, mwachie huyo, mwachie huyo, toka majini mahaba, majini mahaba, majini mahaba. Mmekaa kwenye tumbo hili, anafanya bidii muda mrefu, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Moto uko juu yako, moto uko juu yako, moto uko juu yako, kwa jina la Yesu. Ninawafunga enyi mapepo, ninawafunga enyi majini, enyi nguvu za giza, nawashusha chini shimoni kwenye moto, nawashusha chini shimoni kwenye moto. Shuka chini, shuka chini, magonjwa shuka chini, madeni shuka chini, nguvu za giza shuka chini kuzimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga makofi, amen. Angalia pale kwa panauma, angalia ulikuwa unauma nini? Tayari Yesu amepita, amepita hapo, amepita hapo, amepita hapo, amepita hapo. Angalia ulikuwa unauma nini? Tayari muujiza uko kwako, tayari muujiza uko kwako. Ninasubiri kusikia ushuhuda wako. Ulikuwa unaumwa nini na nini Mungu amekutendea miujiza? Hapa kanisani watu wanashuhudia kila mara, Yesu amewatendea miujiza. Nitafurahi kusikia na wewe ukinishuhudia kile Yesu amekutendea. Bwana akubariki katika jina la Yesu, amen.